Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa akum minas salihin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, natoweni katika kile nimewaruzuku nyinyi kabla haijamfikia mmoja wenu mauti. Mwenyezi Mungu anatuambia kutoa mali ya Mwenyezi Mungu na anatuambia tutoe katika mali yake. Mwenyezi Mungu ametupa mali hii tupate kutafuta pepo yake kupitia mali yake tena. Lakini utamuona watu wengi kwa sasa kila mtu haja yake ni mali. Watu wengi sana, mtu ataomba mchana na usiku, mtu anakesha halali, anaomba mali tu, lakini akipata tu hivi tu anasahau. Mpaka watu wameomba, mpaka mtu amesahau kuomba akhira, amesahau kuomba vitu vingi sana, na kuna vitu muhimu sana anafaa vitangulize, lakini mtu amesahau kuviomba vitu kama vile, akaa anakumbuka kitu kimoja tu, mali mali, analia tu mali. Lakini mtu kama huyo ashaipata hiyo mali, anasahau ameiomba mali, anasahau kuitumikia katika njia za hiyo mali, kwa sababu Mungu anatuambia mtafute pepo yangu kupitia mali yangu. Lakini mtu ameomba hiyo mali, lakini yeye kutoa ni ugumu sana, hataki kutoa. Mtu ana mali lakini kutoa ni ngumu, na huu kutoa ni moyo. Kutoa si utajiri, ni moyo. Mpaka mtu awe na moyo wa kutoa apate kutoa, si kuwa ni tajiri ndiye anatoa, kwa sababu tunaona wengi sana, mtu anaweza akaona kitu akasema, lao ungekuwa mimi hapo ningekuwa tajiri au maskini wote ningewasaidia. Lakini ipo ndani ya matatu tuseme, na hapo ndani ya matatu kuna mtu anadaiwa shilingi 20 tu, ama amezangusha, amepanda matatu na hizo pesa zimeanguka 20 hajaitoa, lakini anaangalia vile vikubwa, anaangalia wale wakubwa kutoa katika watu wengi kuweka orphanage atoe, amesahau kama hapa hii sehemu yuko, hii sehemu ana uwezo nayo, ameshindwa kutoa, anasubiria sehemu kubwa ili apate kutoa. Mwenyezi Mungu anaendelea na aya yake, anasema anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum ahadakum maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akun minas salihin. Mtu kama huyo ameshindwa kutoa, lakini wakati ukifika, wakati wa mauti, utamuona mtu anasema lau Mwenyezi Mungu utanichelewesha tu. Sasa anaanza mambo ya kutamani, lau utanichelewesha tu muda hata kama kidogo tu nipate kutoa. Anaomba muda hata kama kidogo, na mtu umeishi miaka kama 60 kutoa kukumbuki. Sasa umefika wakati ule, wakati wa kufa, ndio nakumbuka, anasema lau, naanza kutamani sasa. Hata ukiona dakika moja unaona ni kubwa kuliko miaka 60 umeishi. Naomba tu hiyo dakika upate kutoa tu. Lakini kama kufa kumefika, hakurudi nyuma. Kama kufa kumefika, kushafika. Kama umeshindwa kutoa miaka yote, miaka 60 hivi umeshindwa kutoa, na kulikuwa na watu wenye kukumbusha wakashindikana, akashindikana kutoa, wanatamani tu dakika moja. Na hiyo dakika moja hata ukitoa, kupewa hiyo, kwa sababu binadamu ni mwingi sana wa kusahau. Unaweza ukania hivyo ukapewa hiyo dakika moja tena ukasahau tena mambo kama hayo, kama ulikuwa unakufa. Kwa sababu kutoa tunaambiwa, na tunaambiwa faida ya kutoa, na mtu asipotoa kuna nini, lakini tumeyasahau. Tunasubiria ule wakati sasa tuanze kujuta, ili mtu atoe aweze kuwa katika wenye kufaulu, aweze kuwa katika na watu wema, lakini itawezekana wakati kama huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathun La yumna'na. Mtume anatuambia kuna vitu vitatu havinyimwi. Hii mali kutoa kama pesa, kwa sababu tukisema kutoa, watu wengi sana akili zetu tunazikimbilia katika, tunafikiria pesa tu. Mtu akimwambia kutoa anafikiria kitu kimoja tu, pesa, lakini vya kutoa ni vingi sana. Mtu anaweza akatoa nguvu zake akasaidia umma, mtu anaweza akatoa chakula, mtu anaweza akatoa hata fikra nayo. Kuna wakati fikra inahitajika sana kuliko hata pesa. Mtu kama unacho cha kutoa chochote, si lazima ziwe pesa tu. Maana sasa Mtume hapa anatuambia kutoa kule, unaweza ukatoa tu kama pesa za kutolewa, kama tuseme tunasema mtu anataka kujenga msikiti inatolewa, lakini kuna vitu vitatu havinyimwi. Pesa naweza nikakuomba mimi ama nikasema toa sadaka, ukaenda ukatoa kokote, lakini hizi vitatu lao utaombwa, huwezi kunyima mtu. Sema amezungumzia kutoa, mimi nitatoa kwingine kule, sitatoa hapa. Ina shida. Kila mtu atakuja kwambie hizi vitatu lazima owo mpe vitu kama hivyo. Thalathun la yumna'na. Mtume akitaja akasema almau, maji. Akaenda akasema walkalau, na nyasi, wanaru, na moto. Hizo vitu vitatu havinyimwi. Na kuna sababu kwa nini havinyimwi. Tutakuja kuelewa kwa nini hizi vitu vimechaguliwa katika vitu vyote visinyimwe. Hizi vitatu tutakuja kueleza baada ya hapa. Lakini imaanishi kama vingine wanyime watu na watu wasaidie kivyo vingine, lakini hivi vitatu mtu lao atakuomba, kama unacho mpe. Hata mtu atakuomba pesa, kama unazo msaidie, usimnyime. Mpaka hapo tutakoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.